Mambo vipi?
Bwana fresh.
Bwana, kwanza usoni umepaka nini? Kabla hujaniambia umepaka nini, niambie pia unaitwa nani na umetoka wapi?
Bwana, mimi naitwa Zaidi Juma Nyinyigwa, alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko. Muha ni Kikoko, ikikoko ni Tambwe. Rais wa mashabiki wa Simba kutoka Kigoma.
Umetoka mwaka gani Kigoma, upo Dar es Salaam?
Kigoma nimetoka juzi na leo niko Dar es Salaam. Ila katika movement za kuja katika klabu ya Simba na utamaduni wa kuipenda klabu yangu ya Simba na wana Kigoma wanavyoniagiza nije kushabikia klabu ya Simba, huwa safari zangu nyingi natumia kwa miguu.
Yaani umekuja kwa ajili ya game ya Simba leo?
Leo nimekuja kwa ajili ya game ya Simba dhidi ya KMC, lakini nitakuwepo paka katika mzunguko wa kwenda raundi ya kwanza na ya pili na makundi ya klabu bingwa, nitakuwepo ndani ya jiji ya Dar es Salaam kwa maagizo niliyoagizwa na wanachama na mashabiki wa Simba kutoka mkoa wa Kigoma.
Mikononi naona umeshika vitu hivi, ni vitu gani na vinakusaidia nini?
Hii ni mkia wa Simba. Alafu hii hapa ni First ID, huduma ya kwanza ila ya asili ya wazee wa Kigoma amenikabidhi. Kwa tatizo langu lolote takalo nikabili liko hapa na lirekebisha kupitia huduma nilizopewa na wazee.
Hebu tuambie, unaelekea mchezo wa Simba na KMC, labda nini matarajio yako kwa game ya leo?
Matarajio ni ushindi tu, hakuna matarajio mengine kwa sababu tayari tusha focus kwamba tusipoteze mechi hata moja na hatutopoteza mechi hata moja. Kuanzia leo ni mwendelezo mechi zote za ligi kuu, shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Malengo ni kufika nusu finali na kwa uwezo wake Allah naamini tutafika nusu finali. Timu tunayo, uongozi umesimama huko imara. Mungu atasaidia, tutakamilisha lengo letu ambalo tulikuwa tunataka tuikamilishe mwaka huu.
Labda kuondoka kwa kocha huyo aliyekuwepo na amekuwepo kwa muda mfupi, labda nafikiri inaweza kaathiri vipi performance ya timu yenu kuelekea kuchukua ubingwa kwenye mechi zinazokuja?
Hakuna kitakachoharibika, hakuna athari yote ambayo itakayojitokeza kwa sababu wachezaji ni wale wale na uongozi ni ule ule. Swala la kocha, hata mimi mwenyewe nikipewa nafasi nikasimama pale, tawapanga wachezaji wangu, watacheza na mpira mtauenjoy ule ule. Saa kocha anakuja au kocha ameondoka, atakuja kocha mwingine. Nadhani uongozi unafuatilia hili swala. Ni muda mchache tu kuanzia leo na kesho, nadhani majibu yatapatikana, tutapata kocha wetu mwingine atakaye kuja kusimama pale na Selemani Matola, mtoto wa Kigoma mwenyewe, engineer yuko pale, hakuna kitachoharibika.
Wewe unaamini bila kuwa na taaluma ya ukocha unaweza ukafanya au kwa kutegemea hizo vitu ulivyovishika?
Utaaluma wa kocha ni program na uongozi wenyewe jinsi gani ulivyokuwa umejipanga. Swala la kupanga wachezaji na wapanga wachezaji na kila mmoja anajua namba yake anayosimama na jinsi gani tunavyokuwa tumefocus kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo amini kwamba hata wewe ukipewa kikosi kama kile cha Simba, kikosi kimesheheni wachezaji wakubwa, wakina Sako, wakina Okra, wakina Kanuti, wakina nani, watu wapo kama wote pale. Unaweza ukafanya kazi tu wala usiwe huo.
Kumekuwa na kumbeza mchezaji huyu wa kigeni mzungu, labda wewe unafikiri bado hajazoea michezo ya kibongo au ndio uwezo wake ule wa alionao na watu wataendelea kumbeza au atakuja kufanya maajabu zaidi ya tunavyoona sasa?
Hapana, mchezaji huyu ni mzuri. Deja ni mchezaji mzuri sana. Programu tu ya wachezaji wetu wa Kiafrika bado tu hawajakaa naye vizuri katika mifumo yake, lakini naamini akikaa akizoea watu wataenjoy mpira wake, atatupia tu sana tu, kwa sababu mechi mbili sasa hivi ana goli moja, wastani mzuri tu. Kuna watu wametoka huko na sifa kibao mpaka leo, yani hawajadondoka na goli aina yote uwanjani, wanarukaruka tu kama vile ulivyoona jana. Hakuna kinachoendelea zaidi ya kumtegemea tu refaria wabebe.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBConline, niko na shabiki mwingine hapa, hebu naye aniambie. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani na umetoka wapi?
Mimi naitwa, jina langu naitwa Kamshange, mjukuu wa mzee Majuto kutoka pale Tanga. Ya, leo nimekuja kwa ajili ya mchezo wa Simba na KMC.
Wewe mjukuu wa mzee Majuto?
Ya.
Mzee Majuto alikuwa kwenye sanaa, wewe kitu gani kimekuleta kwenye mpira?
Mzee Majuto alikuwepo kwenye sanaa na mimi ni upendo tu kama unavyoona. Unajua ukikipenda kitu kwa lazima kiingie moyoni. Nimekuja leo kuja kutizama mchezo wa Simba na kama unavyoniona.
Kwa nini umevaa hivi? Kwa nini umevaa hivi au kinaashiria nini uvaaji wa hivi?
Kuvaa hivi ina maana ni mavazi ambayo ya ushabiki. Ni mavazi ya ushabiki kama unavyoniona, nimedesign kama mshabiki ili kuhamasisha wachezaji nani wa mashabiki wengine waliokuwepo majumbani kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya klabu yetu.
Inaonekana kama ni vazi la kiupishi, yani haieleweki. Hebu tupe tafsiri ya uvaaji wako.
Tafsiri Hakuna tafsiri, tafsiri unavyoiona mnyama utakavyomuona mzee wangu, ina maana Simba ni Simba. Tunavyoona hapo ni mnyama wa Simba kama unavyoona hapa nimevaa hii ni kanzu. Ya, kanzu ya kiushabiki ila sio ya msikitini. Ni designer ya kanzu ya kitu kama hicho.
Matarajio yako game ya leo?
Matarajio yangu katika game ya leo mimi nasema ni ushindi. Tushinde ili tuweze kuwa kileleni, ili wale wenzetu ambao wenye maneno maneno basi wao watupishe.